Mimi ninasema biashara yako iliyokufa imelala, ninakwenda kuiamsha. Ninanena kwa jina la Yesu, ndoa yako ambayo ina machungu imelala, ninaiamsha leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninasema kwa damu ya mwana kondoo, mwili wako ambao unajisikia magonjwa leo unakuwa hai kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Nimefufuka.
Nimefufuka.
Hizi kamba za nini?
Hizi kamba za nini?
Lakini bado na kamba.
Lakini bado na kamba.
Nimefufuka.
Nimefufuka.
Lakini bado sioni.
Lakini bado sioni.
Kuna leso.
Kuna leso Katika macho Sioni fedha.
katika macho yangu. sioni fedha. Sioni mchumba mzuri.
Sioni.
Siwezi kufika dukani. Siwezi kwenda shuleni.
Sema Yesu, nifungue.
Yes. Nifungue.
Yesu akasema mfungueni Lazaro, hizo leso ziondolewe, mfungueni Lazaro, hizo kamba zikatwe. Yuko hai, yuko hai, yuko hai. Aende kwenye hatima yake, aone hatima yake, aone watoto, aone fedha yake, aone elimu yake, aende kwenye kioski chake, akae kwenye bajaji yake. Wapo watu ambao wako hai. Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Yesu nakuinua, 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 Yesu nakuinua.
Dondokeni enyi mbingu, dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu na yamwage haki, nchi na ifunuke ili kutoa wokovu,
nayo itoe haki,
ikamee pamoja. Mimi Bwana nimeomba. Naona mawingu
yanamwaga
haki. Naona mawingu
yanamwaga haki, yananyesha mvua, mvua ya haki, wokovu, wokovu, uzima, utajiri, kumiliki. Mwagika, mwagika, mwagika.
Haleluya, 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 haleluya. Ukiwa umesimama, fungua Biblia yako, Injili iliyoandikwa na Yohana Mtakatifu. Injili iliyoandikwa na mtume wa Yesu Kristo Yohana. Haleluya. Sura ya 11, nitasoma mstari wa 38 hata 44. Biblia inasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, anuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema,
Baba, nashukuru kwa kuwa nami
umenisikia, Nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kupaza hayo, akalia kwa sauti kuu,
Lazaro, njoo
huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Mungu uliye hai, wewe ndiwe Bwana, nami ni kinywa chako.
Hii ni Yesu, wewe mwenye funguo, funguo za mauti na kuzimu,
nishuke pamoja nawe, pamoja na wale malaika kuzimu aketipo kuzimu
shetani, kulikofunga roho za watu wako na maisha yao. Wewe ndiwe Bwana. Wako wapi wale malaika? Na yule malaika wa ungo,
ile nuru ing'ayo gizani, giza haikuliweza, nuru inayopenya
imeandikwa wala penya ini ardhi, inayopenya katika bahari. Mungu, wasikizishe sauti yako watoto wako Yehova, hai
ili wawe kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Waweza kuketi. Uwe hai. Hebu sema uwe hai. Mpe mkono jirani yako, mwangalie kwenye macho, mwambie uwe hai. Mpe mkono jirani yako. Sikusema umwangalie kwa mbali au mwambie kwa mbali. Mpe mkono, mwambie uwe hai.
Ninasema na wewe
ya kwamba
tatizo ulilo nalo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tatizo ulilo nalo ni kwa ajili ya utukufu wa Yehova. Ninataka niseme na wewe
mchana huu leo, siku hii ya leo iliyojaa neema,
ya kwamba Yesu hazuiliwi na
chochote,
hata vitu vinavyonuka, hata vitu vilivyooza, akiviangalia kwa macho yake
anaviona vinaishi, viko hai, kuna roho ya uzima ndani yake.
Ninataka ujue
ya kwamba
Yesu anajua tatizo ulilonalo. Yeye anaujua mwisho wako tangu
mwanzo.
Sura ya 11 ya kitabu ya Injili
ya Yohana inasema Yesu ni ufufuo na uzima.
Inaelezea muujiza ambao Yesu alifanya kwa mtu mmoja ambaye Biblia inamwandika ya kwamba alikuwa rafiki yake Yesu,
Lazaro.
Kwa nini alikuwa rafiki yake? Kwa kuwa Lazaro alikwenda akitumia nguvu zake, elimu yake, uwezo wake kuishi na ndugu zake Martha na Mariamu, kwa akili yake kubadilisha maisha yao, wawe na maisha mema, wawe na maisha mazuri, wawe na maisha yenye tabia zinazowavutia watu na Mungu
ali hai. Alishindwa kwa kuwa Mariamu alikuwa kahaba, kwa kuwa Mariamu alikuwa mwenye pepo, kwa kuwa Mariamu
Alikuwa ana tabia ambazo zimepandwa katika roho yake, katika maisha yake, na roho ya uharibifu na mauti, roho ya shetani aitwaye Ibilisi. Hakuweza kwa elimu yake, kwa nguvu zake, kwa fedha, kwa maneno yenye hekima za binadamu. Hata Yesu alipong'oa mapepo saba kutoka katika moyo wa Mariamu, ndipo Lazaro akasema hakuna mtu aliyepata kuishi kama Yesu wa Nazareti. Akasema tangu leo ninajiungamanisha na wewe, kwa kuwa yaliyonishinda yamekuwa si chochote kwako Yehova. Oh, haleluya! Ndiyo chanzo cha Lazaro
kumpenda Yesu na kuwa rafiki wa Yesu.
Yale ambayo yameshindikana kwa ndugu zako. Uko mahali hapa watoto wako wako majalalani. Uko hapa watoto wako wako wanafanya vitu ambavyo kwa Mungu ni chukizo. Wako wanavuta madawa ya kulevya, wako kwenye baa wanakunywa pombe. Uko mahali hapa. Lazaro hakuweza.
Nimetumwa nikwambie mchana wa leo ya kwamba Bwana anajua tatizo lako. Nimetumwa niseme na mtu mmoja hapa ya kwamba utakuwa Haleluya.
hai. Nami ninanena, nami natamka, nami natabiri, uwe hai. Naona uhai katika maisha yako, uhai katika ndoa, uhai katika huduma, uhai katika uzao, uhai katika biashara, uhai, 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 uhai.
Oh, hallelujah.
Biblia inasema Lazaro alikuwa hawezi. Martha akatuma wajumbe kwa Yesu Uyahudi, nendeni mkamwambie
rafiki yako anaumwa,
rafiki yako amelazwa Muhimbili, wodi ya Mwaisela. Kamwambie Yesu, rafiki yako amelazwa KCMC kule Moshi, nendeni mkamwambie yeye ambaye anatenda miujiza ya kwamba rafiki yake hawezi, yuko kwenye oxygen hospitali ya Bugando kule Mwanza. Neno la Mungu linasema Yesu akaendelea kukaa siku mbili zaidi Uyahudi.
Oh, haleluya. Yesu anajua tatizo lako. Maombi yako Yesu ameyasikia. Kilio chako Yesu amekisikia. Maumivu yako Yesu anayejua. Lakini ana siku mbili kabla hajaachilia uhai, hajaachilia hajaachilia hajaachilia
uzima, furaha, raha katika maisha yako. Na leo ni siku yako. Anayeamini apige kelele aseme wii. Yesu alipokwenda Betania, Biblia yangu inasema alimwambia Martha, mmemweka wapi? Alimuuliza Maria, mmemweka wapi? Martha anamwambia Yesu, sio jambo la kwamba tumemweka wapi Lazaro. Martha anamwambia Yesu, sio swali la kwamba yuko wapi. Sikia Yesu, ninasema na wewe, Lazaro ananuka, Lazaro ameoza, Lazaro anatoa harufu, Lazaro hatamaniki. Ukiona mwili wake utakimbia. Na mieli ya safi Mathayo ninasema, ninafuata vilivyooza, ninafuata vinavyonuka, nitakwenda kokote uliko kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sitazuiliwa na kitu chochote. Wakupake tope, hata kama unanuka, nitasimama na wewe na kukushika mkono. Chochote kile kitakachotokea katika maisha yako, hata kama watu watakukimbia, Yesu atakukaribia. Hata kama watu watakufukuza, Yesu atasema njoo. Niko hapa kukwambia leo ya kwamba wapo watu wanaona maisha yako yamekwisha, umeoza, unanuka, haufai. Niko kukwambia uwe hai kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amina kubwa.
Haleluya. Alimwambia Petro, Yakobo na Yohana, akamwambia Mathayo, Tomaso Wana wa Zebedayo, twendeni, Lazaro amelala, nami nitakwenda kumwamsha. Roho wa ufunuo hakuwa juu ya wanafunzi. Wakasema kama amelala atamka. Nami ninasema
Wapo watu ambao hawajafunuliwa maisha yako.
Haleluya.
Nasema hivi, wapo watu ambao hawajui kesho yako. Wapo watu ambao hawajui Mungu ameweka hatima gani katika maisha yako. Wanakuona umelala na wanasema hautaamka. Wanakuona umesinzia na wanasema haijalishi kuna jambo gani litatokea, hapo ndipo mwisho wako. Mimi ninasema biashara yako iliyokufa imelala, ninakwenda kuiamsha. Ninanena kwa jina la Yesu, ndoa yako ambayo ina machungu imelala, ninaiamsha leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninasema kwa damu ya mwana kondoo, mwili wako ambao unajisikia magonjwa leo unakuwa hai kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninanena ya kwamba ninajua chanzo, ninajua kwa nini biashara yako iko hivyo ilivyo. Oh, inawezekana ni wachawi waliotoa sadaka kwa miungu, wakapiga ramore, wakaenda wakafanya ibada za sanamu. Kama walifanya ibada na mimi nimefanya ibada, kama walifunga na mimi nimefunga, kama wanasoma Biblia, Roho Mtakatifu ananifundisha na amenipa ufunuo ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila lililo tatizo katika maisha yako linaondolewa. Wanafunzi wa Yesu hawakujua ya kwamba Yesu alijua Lazaro atakufa lakini atafufuka. Nami ninasema kila kilichokufa katika maisha yako kinarudi kuwa hai tena.
Haleluya.
Yesu akasema hamjapata ufunuo. Yesu akasema hamjapata ile roho ya maarifa, roho ya ufunuo. Ninanena kwamba Lazaro amekufa.
Yesu unasemaje?
Lazaro amekufa. Amekufa kimwili, amezikwa. Wakaanza kumuuliza, kwa nini uliruhusu rafiki yako afe? Akasema,
Hamkusoma? Hamkuwa nami? Petro hukuwa nami? Yohana hukuwa nami? Mji wa Naini, wakati nilipomfufua kijana wa mwanamke yule mjane, watu walisema yule kijana alikuwa hajafa, yule kijana alikuwa kwenye koma, yule kijana alikuwa amezimia, walikuwa wamemweka kwenye jeneza, lakini alikuwa anapumua kwa mbali. Nilikaa siku mbili sikwenda Betania, na hii ni siku ya nne sijaenda Betania, ili Lazaro afe watu wapige kelele, ili Lazaro afe watu wafurahi. Nami ninasema wanaofurahi ya kwamba ndoa yako imekufa, biashara imekufa, watashangaa unafufuka tena. Yesu akasema, niliacha watu wanene waseme mengi kuhusu mamlaka nilionayo, kuhusu nguvu zangu. Niliacha watu wanene ya kwamba mimi si yeye aliyenenwa na Musa, aliyeandikwa katika Zaburi na vitabu vya manabii. Niliacha watu waje washuhudie utukufu wa Mungu. Niliacha watu waje waseme hakuna aliyepata kuishi kama Yesu wa Galilaya.
Waweke msiba na pilau ya kutinda msiba, wale wazike, aoze, anuke.
Halafu nitataka kusikia nani anayeendelea kusema ya kwamba Yesu Kristo sio ufufuo na uzima. Nani ambaye anaendelea kusema ya kwamba mimi sio niliyeumba kila unachokiona, ndani yangu ndio umo uzima, na ule uzima ni nuru, na hiyo nuru inang'aa gizani.
Jamaa wakaenda. Unajua kama ni siku 4 kaburini, na Biblia inasema Yesu hakwenda Betania kwa siku 2. Alipata ujumbe akakaa siku 2. Na alipofika Betania, Lazaro yuko kaburini siku 4. Maana yake ni kwamba ule mwendo Wa kutoka Uyahudi, wa kutoka Yerusalemu, wa kutoka kwenda Betania. Huyu mwanaume alitumia zaidi ya siku mbili, na kila alipopita wachawi aling'oa, na kila alipopita alikuwa anasema Roho Mtakatifu yu juu ya. Kila alipopita alikuwa anaongeza nguvu. Unajua Uyahudi na Betania ni kama kilomita 4.
Yani kilomita 4, wale wanaoendesha magari ama vyombo vya moto ni umbali mdogo sana. Ni hapa Boko na Tegeta kwa ndevu, kilomita 4 zimekwisha.
Siku mbili alikuwa anachukua nguvu ya Roho Mtakatifu. Hebu sema nguvu. Nguvu Mtakatifu. Anakwenda taratibu akiomba, anamwambia Baba, ugonjwa huu uliuruhusu, uliuachilia kwa ajili ya utukufu wako, nami ninakwenda ili nipate kumwamsha.
Sikiliza, hapa kuna nguvu, mahali hapa kuna uweza, mahali hapa kuna mamlaka,
mahali hapa kuna moto ya kuangamisha kila kazi za ibilisi shetani. Maana imeandikwa kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje, aziharibu kazi za ibilisi.
Haleluya. Biblia inasema hivi, Yesu anatafuta mashahidi watakao
nena
kwa ajili yako. Mgeukie jirani yako, mwambie Yesu anatafuta mashahidi ambao wakiongea ule uongo ulionenewa unaondoka na ukweli unajulikana.
Mwambie Yesu anatafuta mashahidi ya kwamba chuma ulete iliyochukua fedha
inarejeshwa.
Mwambie Yesu anatafuta mashahidi ya kwamba ile vita iliyoinuka juu yako ameichukua na unashinda. Wasije kusema umeenda kwa waganga, wasije kusema umewezaje.
Oh, haleluya!
Nami nawaona malaika kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yule ambaye alisema hautanunua kiwanja ndiye atakayekuwa shahidi, shahidi serikali ya mtaa akiweka sahihi ya kwamba ununue ardhi Bunju, Dar es Salaam. Haleluya! Yule aliyesema ya kwamba hautaolewa wewe binti, Roho Mtakatifu atamsukuma awe shahidi, awe matroni wa harusi yako. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya. Yule aliyesema utakuwa masikini utakaponunua bajaji na jua kuendesha, utamwambia nenda kaiendeshe bajaji kutoka katika duka wanalouza uniletee Boko Dar es Salaam. Yesu anatafuta mashahidi kwa ajili yako.
Haleluya. Hey.
Unajua, soma Biblia yako vizuri. Hebu rudi mstari wa 38, rudi mstari wa 38. Utanielewa nina maana gani. Biblia inasemaje? Soma kwa sauti. Soma, watu wote soma kwa sauti. Biblia inasemaje? Ndio. Ehe. Ndio.
Akasema
ndio. Ndio. Aha.
Bwana
ananuka sasa. Sikia,
twende taratibu.
Maana yake ni kwamba Martha ambaye Lazaro ni ndugu yake, yeye alikataa kwenda kuliondoa jiwe. Tuko pamoja? Alisema hivi, hata tukiliondoa jiwe hakuna kitakachofanyika. Nasikia harufu ya maiti. Kithiolojia tunasema hivi, na utanielewa utakapoendelea kusema chini. Martha alikuwa anamwambia Yesu, acha wengine wafungue. Nilipokuwa ninakwenda kumpelekea maji hospitali, Walisema kwisha habari yake. Nilipokwenda kumshabahi, walisema tunakuhesabia siku, hataishi tena. Hebu endelea kusoma. Biblia inasema
ni maiti.
Endelea kutoka hapo.
Ndiyo. Yesu akamwambia, utukufu wa Bwana, utukufu wa Mungu.
Na sentensi inayofuata, kina nani? Twende taratibu. Kina nani wakaliondoa jiwe? Kina nani waliokwenda
waliondoa jiwe? Kina nani? Biblia inasema wakati Martha anakwenda kwa Yesu, anampokea Yesu, anamwambia Yesu, kama ungalikuwapo Lazaro asingekufa. Yesu wewe humpendi. Yesu wewe hujishughulishi na maisha yangu na maisha ya Lazaro. Kama ungalikuwepo Lazaro asingalikufa. Akamchukua Yesu
akaenda, wakaenda kwenye msiba. Mariamu ndugu yake Martha alikuwa mahala pa matanga, na Biblia inasema watu wengi hata Wayahudi kutoka Yerusalemu walikuwa wamekuja Betania ili kumpa pole. Walikuwa kwenye msiba wengi.
Martha alipomwona Yesu akampeleka kwenye msiba. Mariamu akakutana na Yesu na watu waliokuja kuomboleza wengi zaidi ya kusanyiko hili. Walipomwona Mariamu anakimbia,
wakasema ni kwa sababu ya huzuni, hebu tumfuate. Ni kwa sababu ya jambo lililotokea, hebu tukalie pamoja naye.
Naye Martha akamwambia Yesu,
kwa nini? Nami ninakwambia wote waliokuwa wanakusanyika wakati mabaya na kukuta, wanaenda kuwa mashahidi kusema Yesu anawakusanya
tena, anawakusanya tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana ninanena ya kwamba tatizo unaloliona, tatizo unalolipitia ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Bwana akamwambia, akawaambia waliotumwa na Martha, Lazaro anaumwa ili Bwana ajitwalie utukufu.
Sema Yesu wakusanye. Sema Yesu wakusanye.
Wale waliokusanyana kusema habari zangu, kunipaka matope. Ninajua Yesu, ninajua Yesu, leo ni siku yangu, naomba uwalete, asikose hata mmoja. Wenyewe waondoe jiwe, wenyewe waondoe jiwe, wenyewe waondoe jiwe, wenyewe waondoe jiwe, wenyewe wa mashahidi. Oh, haleluya, haleluya. Mtu mmoja asimame aseme ondoa. Mwambie jako ondoa jiwe, ondoa, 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 ondoa.
Oh, haleluya. Huyu Yesu nampenda.
Ili litimie lile neno linalosema waandaa meza mbele ya watesi wangu.
Oh, haleluya.
Wakaliondoa jiwe. Unajua walipokuwa wanaondoa,
wawili upande wa kulia, unaweza kuketi kidogo, wawili upande wa kulia wanasema fungua, unafungua. Wengine badala ya kutumia nguvu kufungua, huko anafungua, mwingine anasema acheni, ananuka, acheni. Wakaanza kusemezana, yani aibu itakayowapata ni kubwa zaidi, ongezeni nguvu. Likatoka. Jamaa wakasambaa. Yesu anamwangalia Lazaro na mwili wa Lazaro. Hebu nani aniambie, Yesu aliomba hapo? Kuna maombi Yesu anaomba. Yesu anasema, Mungu ninakushukuru,
lile shauri letu. Hey, Yesu, kile tulichoagana kwa ajili ya binti huyo, kwa jina lako takatifu, Kwa ajili ya huyo kitoke.
oh, kitoke.
Yesu alimwambia Baba,
nakushukuru kwa kuwa Umenisikia? Anayeamini ya kwamba madhabahu hii inamwombea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
afurahi ya kwamba ni siku yake.
Oh, hallelujah!
Biblia inasema Yesu aliugua.
Ngoja niwaambie, mnaweza mkadhani Yesu anajali mambo ya kiroho tu. No, hata ya kimwili. Sikia, ukishinda na njaa, ukikosa chakula, Yesu anaugua. Uwe na hakika. Na huku akiugua, anawaangalia walipokaa wale waliosababisha wasipate chakula. Uwe na uhakika, kama tumbo lako halijazaa mwana, uwe na hakika Yesu anaugua. Na anajua nani amefunga hilo tumbo. Anatafuta nafasi, anatafuta umtengenezee nafasi aje aondoe jiwe. Uwe na hakika mtoto wako alikuwa anakuwa mtu watatu darasani, sasa ni mtu wa 55. Uwe na uhakika Yesu anaugua. Uwe na uhakika ya kwamba wakati biashara yako inakufa, Yesu analia.
Yesu alilia kwa ajili ya maisha ya Martha na Mariamu, kwa ajili ya maisha ya wale ambao walikusanyika. Yesu alijua ya kwamba anakwenda kumwamsha, anakwenda kumfufua Lazaro. Katika mstari wa 35 Biblia inasema Yesu akalia machozi. Hakulia machozi kwa sababu Lazaro amekufa, kwa kuwa huo ni utukufu wa Bwana ili akamfufue. Nami ninasema kila libaya linalotokea katika maisha yako linamtoa machozi Yesu, na Yesu akilia wanafatwa, majini wanang'olewa, mapepo wanaondolewa, chuma ulete inafutwa, waganga wanaanguka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alikwisha lia msalabani, alikwisha lia msalabani na akatamka neno moja, it is done, it is finished. Imekwisha, imekwisha. Shida zako na malalamiko yako na magonjwa yako, ni nani anayekusumbua?
Ni pepo anayekusumbua? Ni jini anayekusumbua? Ni mama yako anayekusumbua?
Ni tunguli zinazosumbua? Ni nini? Ni vigezo vya maisha ya uchumi, uchumi wa Tanzania
ama nini? Jana mtu mmoja akasema, ananiambia mchungaji, omba hii nchi na mapepo yaondoke. Tena niko mbali kweli na wala sio muumini wa kanisa hili. Anasema huwa naona unaomba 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 uchoki. Omba nini? Mapepo. Mapepo yamefanya nini? Sema sasa tunaona wewe umeme hamna, mvua imenyesha, maji yamejaa, Ruvu imejaa, mito imejaa, hata huku Boko ukipita mahali unaona maji kama kuna chemichemi, lakini umeme hamna. Tatizo ni nini? Kuna visigo.
Sema wapigwe.
Jambo la kwanza hilo akaniambia. Jambo la pili anasema,
akaniambia unajua waziri mkuu kule bungeni alisema hivi, bei ya sukari imepanda kwa sababu mvua nyingi zimenyesha, makatapila hawezi kwenda kukata miwa, watu hawawezi kwenda kuvuna, hata magari makubwa yakienda kule yanazama. Akasema sasa toka mvua isimame, hawazalishi tu, tunateseka. Haya ni mapepo mchungaji, omba. Sukari 4,000 hatuna pesa.
Sema wewe pepo, ng'oka, ng'oka. Basi kwa sehemu
nikapata hasira. Umesemaje?
Shetani kazi yake ni kuua na kuharibu. Shetani kazi yake ni kuleta shida. Ataleta shida hata kwa njia ambazo huzijui. Za kawaida watasema ni uchumi. Za kawaida watasema hauna elimu. Za kawaida watasema ni kwa sababu haujaajiriwa. Analeta shida kwa njia ambazo hutagundua ya kwamba ni yeye. Na anachotaka umkufuru Mungu. Anachotaka wakati unaona shida zimezidi
useme ngoja. Wakati nilipomwambia Yesu aniponye, nikajaribu kwanza kwa mganga akaka biashara, nikajaribu kwanza kusafisha nyota kwa wasoma nyota, Kwa waonaji. Sikiliza nikwambie, Martha na Mariamu hawakwenda kwa mganga wa kienyeji. Biblia inasema Yesu hakwenda siku mbili, alikaa, alienda badala ya siku nne. Nami ninakwambia shida unayoipitia inakwenda kuisha.
Ruhusu Yesu kwa ajili ya utukufu wake, ameruhusu kwa ajili ya utukufu. Hata kama ni magonjwa, hata kama ni umaskini, hata kama ni ndoa iliyokufa, ni biashara iliyokufa, ninasema hivi, watamjuaje Mungu wako? Watamjuaje Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego? Yesu atajulikanaje ya kwamba yeye ni mtu wa nne? Sikiliza nikwambie, ingekuwaje, itawezekanaje Dario aseme hapana Mungu, hapana Mungu Babeli isipokuwa Mungu wa Danieli?
Oh, hallelujah.
Nami ninasema watamuona Mungu wako katika maisha yako. Na leo ni siku nyingine
ambayo anakwenda kutenda.
Hallelujah.
Mwangalie jirani yako, mwambie naona leso. Afu cheka. Cheka.
Umefungwa leso. Hebu nani ana leso?
Afanye mfano.
Mwambie umefungwa leso.
Mwambie iko wapi? Mbona sioni? Iko wapi? Hebu mwambie nini? Hii hapa.
Hauna leso, chukua leso,
chukua leso. Mwambie umefungwa leso.
Mwambie katika ulimwengu wa roho naona kitambaa.
Mwambie hivi,
kila siku unakuja kwenye madhabahu hii, Bwana anakubariki,
anakupa fedha, lakini ukitoka kwenye mlango ule miguu yako imefungwa. Ukitoka kwenye mlango ule macho yako hayaoni fedha zilipo fedha.
Oh, hallelujah.
Hebu soma mstari wa 44. Biblia inasema, soma, unaisoma kwa kipaza sauti. Biblia inasema, ninakwenda kumaliza. Biblia inasema,
akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Hebu mtu mmoja asimame aseme hivi, niko hai, nimefufuka,
niko hai, nimefufuka.
Simama pale upambie, niko hai, nimefufuka, Hizi kamba za nini?
niko hai, nimefufuka. Hizi kamba za nini?
Lakini bado na kamba.
Lakini bado na kamba.
Nimefufuka, lakini bado sioni, Kuna leso, katika macho yangu, sioni fedha, sioni mchumba mzuri, siwezi kufika dukani, siwezi kwenda shuleni.
nimefufuka, lakini bado sioni. kuna leso katika macho sioni fedha, sioni,
Sema Yesu, nifungue.
yes, Nifungue.
Yesu akasema mfungueni Lazaro, hizo leso ziondolewe, mfungueni Lazaro, hizo kamba zikatwe. Yuko hai, yuko hai, yuko hai. Aende kwenye hatima yake, aone hatima yake, aone watoto, aone fedha yake, aone elimu yake, aende kwenye kioski chake, akae kwenye bajaji yake. Wapo watu ambao wako hai
lakini hawako mahali wanapotakiwa. Ukiwa umesimama hivyo na kwenda kumaliza, uko hai lakini hujaenda mahala ambako Yesu anataka uishi. Miguu yako imefungwa. Uko hai, unakutana na wachumba wengi lakini hujamuona mchumba wako. Ninafungua kila giza, ninaondoa kila upofu,
ninakata kamba, kamba za mauti na kamba za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa aliye hai. Oh, haleluya. Uko hai lakini haujui
mahali uketipo ni penye kiti cha enzi cha shetani.
Wewe mahali penye biashara yako kuna uchawi na ulozi. Uko hai lakini hauoni ya kwamba pikipiki yako wakati unaipanda kuna bundi anapanda, huyo bundi ni jini, ni jini la mauti. Uko hai lakini hauoni kwamba ndani ya mume wako kuna roho inayokufanya ugombane naye.
Liondoeni jiwe, fungueni leso zao, ondoeni kamba zao
kwa nguvu na uwezo wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sikia nikwambie,
ulimwengu wa roho unaweza ukawa na uhai huu, alafu shetani anakuona kama kipofu. Wanakwambia pita hapa, haupiti hapa. Wanakwambia keti hapo, hauketi. Biblia inasema katika Yohana sura ya 9, mtu mmoja kipofu, kipofu miaka 38. Wayahudi wakamuuliza, maana walikuwa wanaamini mtu ambaye ana magonjwa, kipofu, kiwete, Amekuwa hivyo kwa sababu ya dhambi. Na wewe unajua mambo unayoyapitia, watu wengine wanasema ni kwa sababu wewe una dhambi, kwa sababu unatenda dhambi. Hawezi kujua ya kwamba kuna shetani anaweza akafanya jambo juu yako ambalo wewe huna uwezo nalo. Hawezi kujua ya kwamba Mungu anaweza akaamuru upite kwenye hiyo shida ili ajitwalie utukufu. Wakamuuliza Yesu, je, ni mama yake alitenda dhambi ama baba yake alitenda dhambi ama yeye mwenyewe? Akasema hapana, amekuwa hivi ili Bwana ainuliwe, ili Bwana atukuzwe.
Nami ninasema haijalishi ni shetani, haijalishi ni kuzimu, kila shida iliyoko katika maisha yako, ninanena leo ni kwa sababu Bwana anataka Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, wa Isaka, wa Yakobo, aitwaye Israeli, Yehova niko ambaye niko, yeye jina lake peke yake litangazwe, yeye aliyekufa na kufufuka. Waseme Mungu wa Lilian
ni hatari. Waseme, wakuulize, Lilian ulienda kwa mchawi gani? Watauliza leo. Waseme Sara ulienda kwa mchawi gani? Watauliza leo.
Waende Jessica, ni nani aliyekufungua? Watauliza leo. Waende Ivani, ni nani aliyekufungua? Watauliza leo. Waende Tiro, ni nani aliyekupa macho ya kuona? Watauliza leo. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uwe hai, ubarikiwe upendo. Oh, haleluya, haleluya.
Yuko mtu mmoja ambaye anataka leso ziondolewe katika macho yake. Mahali hapa, sogea viti.
Yuko mtu mmoja anasema, iko biashara yangu inanuka, watu walishasahau ya kwamba niliwahi kuwa na biashara. Yuko mtu mmoja anasema, oh, watu walishasahau ya kwamba ndoa yangu bado inaishi. Yuko mtu mmoja hapa ambaye anasema, oh, yale niliyoyamiliki yamefika mwisho, watu wanasema haitawezekana tena. Oh, haleluya,
ni wakati wako.
Wengine walianza kulaumu, wakasema Yesu hatupendi,
lakini Yesu anaugua kwa ajili yako.
Walianza kulaumu,
na sasa hivi unalaumu ya kwamba Yesu amekuacha, lakini yeye anahesabu ni siku mbili za kuja Betania. Oh, kila aliyekuacha ni mwanamume amekuacha, Bwana anakupa mume kwa damu ya mwana-kondoo.
Ni elimu ambayo umetolewa kwayo, Bwana anakupa hiyo elimu tena. Jina la Yesu Kristo. Ni kipawa ambacho kilikuwa kinang'ara na sasa haking'ari, Bwana anakirejesha tena. Watu ambao walisema mimba yako hautajifungua salama na mtoto hatakuwa vile ambavyo Bwana anasema leo, ninanena ya kwamba Yesu anaita akisema njoo, tumbo lako linaitwa kwa jina la Yesu. Uzao wako, hekima yako, maarifa yako, kile kipawa na karama ambazo Bwana huweka katika maisha yako
vinafunuliwa leo, vinarejeshwa leo. Watu wanasikia harufu. Unakataliwa ukitembea katikati ya watu, ni kama unanuka vile, watu hawakupokei, lakini Yesu anakuja. Haijalishi vipo vizuizi gani, watu wamejenga kuta za namna yoyote,
awe ni shehe anapigwa anaondolewa, yeye ni jiwe. Awe ni padri anang'olewa, awe ni askofu anang'olewa. Hilo ni jiwe, lazima liondoke. Yeye aliyefanya unuke, yeye aliyefanya uoze, yeye aliyefanya kuharibiwa kwa maisha yako anaondolewa leo, na wewe unanyanyuka, unafunguliwa macho yako na nyayo za miguu yako zinakwenda katika hatima yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana aliweka karama ndani yako, lakini bado imezuiliwa na hata hujajitambua na hata hujajijua.
Mungu asimama kwa ajili yako.
Fanya kitu kipya rohoni mwangu, umba jambo jipya rohoni mwangu. Fanya, fanya kitu kipya rohoni, rohoni mwangu. Umba, umba jambo jipya rohoni mwangu, Fanya, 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 fanya jambo jipya, jambo jipya rohoni, rohoni mwangu. Bwana umba, umba kitu kipya rohoni mwangu. Bwana fanya, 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 Yesu fanya kitu kipya rohoni, rohoni mwangu.
Yesu na mwisho.
Umba, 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 umba kitu kipya rohoni mwangu.
Wapo watu wanne hawajasimama, naomba wasimame. Huko kule na hujasimama, simama. Wapo hawajaja mbele hapa. Wanne wanatakiwa waje mbele hapa. Wako watu wanne ambao Bwana ana haja nao.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Wanadamu hawezi
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
toa ajabu, wanadamu
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Yesu
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Oh, haufananishwi na kitu kingine.
Yesu
Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa kuwa umeisikia sauti yangu. Shukuru kwa kuwa unakwenda kutimiza agano. Wewe unayeshika maagano, wewe ni Mungu mwaminifu. Mweniko ambaye niko, ni jioni nyingine, ni adhuhuri nyingine. Kila maiti, kila kilichokufa, kila kinachonuka, kila kinachooza, kwa damu ya mwana kondoo unakipa uhai, unakipa uzima, uzima upya, nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo. Na hii ni sauti yako, na mimi ni kinywa chako, na hii ni sauti yako, na mimi ni mtumwa wako. Kwa damu ya mwana-kondoo ninakwenda na malaika
Wale malaika makerubi wale wa vita, kwa jina la Yesu, kuzimu, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninakwenda mahali kuliko na makaburi walioweka jiwe, hilo jiwe livingirishwe. Bwana, watu waone na waseme hakika wewe ndio huo ufufuo na uzima. Ninawaita kutoka kuzimu, njoo kwa jina la Yesu wafunguliwe, njoo kwa damu ya mwana-kondoo wafunguliwe, njoo kwa damu ya mwana-kondoo hai, njoo kwa damu ya waokolewe, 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 waokolewe. Ule moto unakwenda, moto wa Roho Mtakatifu, moto damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ile vita ninaichukua, wewe kansa achia, uti wa mgongo achia, kwa damu ya mwana-kondoo. Magonjwa achia, roho ya mauti achia, tungu achia, hizi ungua, maji kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Roho za mizimu, roho za chuma ulete, achia kwa damu ya mwana-kondoo. Rejesha furaha ya binti huyu, rejesha furaha yake kwa damu ya mwana-kondoo. Rejesha amani yake, rejesha kipawa chake, rejesha miliki yake, rejesha watoto wake, rejesha mume wake, rejesha mke wake, rejesha biashara, rejesha hiyo nafsi. Wewe mzimu, rejesha, wewe mzimu, rejesha. Rejesha hilo tumbo. Ninaamuru tumbo lililoibiwa likafichwa, likazikwa kwenye makaburi, linakwenda kuchukuliwa. Ninaona malaika kuichukua baharini, bahari ya Boko, bahari ya Hindi, wanakwenda ziwa Victoria na ziwa Tanganyika. Ninaona malaika kwenda kule kuliko kwenye madhabahu za giza na kuzimu, chini ya miti, chini ya mwarobaini, kwenye mibuyu yao, kwenye mashamba yao, kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo. Tena wanaupanga upanga wa Roho Mtakatifu Kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninakwenda walikoficha, walificha mali zako, walificha hekima yako, ninaona wanakwenda kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wachawi wanapigwa, waganga wanapigwa, majini yanapigwa kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Uwe hai, roho yako iwe hai, nafsi yako iwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai. Walisema unanuka, ninakwenda kuliko kaburi lako. Walisema umekwisha. Yesu akawaambia wanafunzi wake, ninakwenda kumwamsha, ninaiamsha biashara yako, ninaiamsha ndoa yako kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninaamsha kazi ya mikono yako, faida iliyoibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Yeye aliye ni mauti, yeye aliye mauti, yeye aliye kwenye majeneza, aliyefungwa kwenye makaburi, Yesu anakuita njoo, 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 Yesu anakuita njoo. Toka kwenye makaburi yao, toka kwenye makaburi yao, toka kwenye makaburi yao, toka kwenye makaburi yao. Makaburi wamekuzika, unafufuka, wafe wao, maana imeandikwa wakulao wataliwa, wakulao wataliwa. Kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Uwe hai, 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 uwe hai. Roho yako uwe hai, nafsi yako uwe hai, mwili wako uwe hai. Kila magonjwa ng'oka, unang'oka kwa jina la Yesu. Ile mauti iliyotumwa imetumwa kwa Eva, imetumwa kwa ukoo, imetumwa kwa familia. Wewe mauti, achia, mwachilie Eva, achia roho yake, achia nafsi yake. Eva achiliwe, Eva achiliwe, Eva achiliwe. Mlimweka katika majeneza, mlimweka katika makaburi. Njoo Eva Richard, njoo Eva Eleza, njoo Eva kwa nguvu na uweza wa damu ya Mwana-Kondoo. Hiyo mauti iliyotumwa haitakupata wewe. Nang'oa magonjwa yao, magonjwa ya kipepo, magonjwa ya kuzimu, magonjwa ya waganga, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Roho za mauti, roho za kiganga, achia, achia mwili wake, achia roho yake, achia nafsi yake, achia mwili wake, achia roho yake, achia nafsi yake kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila pando la magonjwa, pando la mauti lililopandwa katika maisha yako, ng'oka. Ninakwenda waliko majeshi ya pepo wabaya, ninakwenda walikokusanya na waganga na wachawi, wanapigwa kwa umeme, wanapigwa kwa moto.
Uachiliwe wewe na mume wako na uzao wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Dada Priska, njoo shike tumbo lake. Ninaponya tumbo lako, ninaponya tumbo lako, ninaponya tumbo lako, ninaponya tumbo lako, ninaponya tumbo lako. Majoka katika tumbo yang'olewe, yaachie, ukombolewe, uachiliwe. Ninaituma nuru, nuru ya utukufu wa Bwana, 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 nuru ya utukufu wa Bwana.
Ninafanya operation katika tumbo kwa jina la Yesu. Ninasafisha kwa moto wa damu ya Yesu. Ninasafisha kwa moto wa Roho Mtakatifu. Maumivu, maumivu ya tumbo, tumbo la kuzimu, tumbo la kipepo yanaondolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Kondoo. Ungua mauti, ungua uharibifu, ungua. Ninasema ili tumbo limefunguliwa, ninasema ili fungo litazaa, ninasema ili tumbo litazaa mwana kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo. Kila pando lililopandwa katika tumbo hili, ng'oka, ninang'oa, ng'oka, ninang'oa, ng'oka, ninang'oa, ng'oka, ninang'oa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ukombolewe, uachiliwe. Ninaondoa leso katika macho yako, ninaondoa leso katika macho yako, ninaondoa kamba, kamba katika miguu yako kwa nguvu na uweza wa damu ya kondoo.
Katika kamba za kuzimu, katika kamba za mauti, katika kamba za kuzimu, katika kamba za mauti, katika kamba za mauti, katika kamba za kuzimu, katika kamba za mauti, katika kamba za kuzimu, kwa nguvu na uweza wa damu ya kondoo, katika moto fire, katika moto fire, kwa nguvu na uweza wa damu ya kondoo, waridi achiwe.
Wewe ni nani uliyetuma kuharibu maisha ya mwanamke huyu? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Bwana amenituma, amenituma achiliwe, amenituma akombolewe, amenituma achiliwe, amenituma akombolewe, amenituma achiliwe, amenituma akombolewe, amenituma achiliwe, amenituma akombolewe, amenituma akombolewe, amenituma achiliwe.
Catch fire, jini, catch fire, pepo, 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 catch fire, kwa damu ya mwana kondoo.
Hatima iliyopindishwa, maisha yaliyopindishwa, nyota iliyoibiwa inarejeshwa, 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 inarejeshwa.
Uwe hai, inarejeshwa. Maisha yako yawe hai, unarejeshwa. Elimu yako iwe hai, unarejeshwa. Nyota yako iwe hai, unarejeshwa. Wamekufunga leso, leso katika macho yako, leso katika macho yako, hiyo leso inaungua. Wamechukua nyota yako na kipawa chako na akili yako kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaachilia mwali, ninaachilia mwali, ninaachilia mwali, mwali wa utukufu wa sura ya Yehova. Ninaachilia mwali, mwali wa utukufu wa sura ya Yehova. Uwe hai, uwe hai, maisha yako yawe hai. Na watuma malaika kwa damu ya Mwana-Kondoo, walikusanyana wakachukua kipawa chako, wakachukua nyota yako, wakampa mtu mwingine. Nami nakataa, unarejeshewa, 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 witi unarejeshewa, witi unarejeshewa, witi unarejeshewa. Waliondoa kiti unachostahili kuketi, nami ninakuketisha kwa jina la Yesu. Wamepindisha maisha yako, ninayanyosha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wewe pepo, wewe pepo, wewe jini, catch fire, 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 catch fire. Ulioiba akili yake, ulioiba fahamu yake, catch fire, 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 catch fire. Wicha kombolewe, wicha kombolewe. Arejeshe ufahamu wake, arejeshe ufahamu wake, roho ya ufahamu, roho ya ufahamu, arejeshewe nyota yake, arejeshewe maarifa yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uwe hai, uwe hai, familia yako iwe hai kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Ninafanya vita na kuzimu. Kile kitambaa katika macho yako, ile minyororo katika miguu inakatika. Yesu akawaambia mfungueni. Amenituma Yesu Kristo kukufungua wewe na uzao wako, wewe na mume wako. Ile vita kati yako na mume wako ninaiondoa.
Ninaona vita, ninaona vita, hiyo vita naichukua. Ninaona vita, hiyo vita naichukua kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Ninamtuma Roho wa Bwana, Roho wa Kristo ndani ya mume wako kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Ninatisha
fikra zake, ninateka nyara fikra za mume wako, ninateka nyara fikra za ukoo, fikra za uzao wako, fikra za watoto wako zipate kumtii Yesu Kristo. Hii madhabahu ni madhabahu ya moto, kila kilichoibiwa kinarejeshwa kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Waliokucheka, waliokupa matope, waliosema haiwezekani tena, watashangaa Bwana anajitwalia utukufu.
Chukua utukufu wako Yesu, kwa ajili ya mwanamke huyu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Njoo, njoo Mariam, njoo Mariam, njoo, ufunguliwe, ufunguliwe. Pokea mume wako, pokea tumbo lako, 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 kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Mwana-Kondoo, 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 kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mariamu amekwisha agana na Yesu,
hajaagana na mapepo, hajaagana na visigo, hajaagana na mahaba. Joka wewe, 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 joka wewe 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 joka. Unakamatwa, unakamatwa, unakamatwa. Mariamu njoo, Mariamu ali njoo, Mariamu ali njoo, Mariamu ali njoo, Mariamu ali njoo. Ninamtuma malaika, malaika wa Bwana, ninamtuma malaika, malaika wa Bwana. Mariamu ali njoo, Mariamu ali njoo. Namtuma malaika, malaika wa Bwana kwa nguvu na uweza wa damu ya Mwana-Kondoo. Waliosema umekufa, uko hai, uko hai, uko hai, uwe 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 hai. Njoo, njoo huko, njoo huko, toka katika chao, toka kwa mashimo, toka kwa makaburi yao, toka katika chao, toka kwa mashimo yao, toka katika chao. Roho yako inakombolewa, nafsi yako inakombolewa, mwili wako, maisha, kila kilichofichwa kinarejeshwa kwa damu ya Mwana Kondoo. Na mtuma malaika mwenye upanga, wanapigwa baharini, wanapigwa ardhini kwa damu ya Mwana Kondoo. Ukombolewe, ukombolewe.
Ukombolewe, ukombolewe, ukombolewe. Ile nuru inayong'aa gizani ndio nuru aliyonipa Bwana. Hiyo nuru inang'aa gizani. Umulikwe na Yesu kwa jina la Yesu.
Unamfungua nini bado? Haya. Unamfungua? Unamfungua? Ninaachilia moto.
Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Simama hapo ulipo. Nipishe niachilie moto, nipishe niachilie moto, nipishe niachilie moto, nipishe niachilie moto. Yesu anakuita njoo, Yesu anakuita njoo. Wachawi walimwaga damu, wachawi walimwaga damu, wachawi walimwaga damu. Na damu ya Yesu. Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Rudisha, rudisha nyota, rudisha nyota, rudisha nyota, rudisha nyota, rudisha akili yake, rudisha elimu yake.
Sitaki. Sitaki awe daktari, sitaki.
Nani aliyekutuma?
Sitaki awe daktari.
Chapa, chapa za kuzimu. Hutaki awe na nini? Hautaki asali,
Sitaki awe daktari.
hutaki aje kwenye hii madhabahu.
Sitaki awe daktari.
Sasa ninanena, amenituma Yesu, anaachiliwa na nyayo za miguu yake zinaingia kwenye madhabahu hii. Huu ni moto, huu ni moto, na hii ni nuru, ni nuru ing'ayo gizani. Wichi njoo, wichi njoo, wichi njoo, wichi vavi njoo. Unatolewa kwenye makaburi, wamekufunga kamba. Amenituma Yesu nikufungue kwa jina Yesu. Una leso katika macho yako, hiyo leso inaondolewa, hiyo Yesu inaondolewa.
Haya. Wale ambao wanasema ni wana maombi wako wapi?
Ninakupiga kwa moto, kwa moto wa damu ya mwana kondoo.
Kwa jina.
Ninamimina moto kwa jina la Yesu. Ninakutakasa, ninakusafisha, ninakutakasa, ninakusafisha. Walipata mlango, walipata njia, wakaingia katika maisha yako, waharibu maisha yako, waharibu uzao wako. Sara njoo, Sara njoo, ninakupeleka mahali utakaposimama, utakapomtukuza Mungu. Ninakupeleka mahali penye biashara yako, unaketi, nyayo za miguu yako ninaweka moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, mikono yako, moto wa damu ya Yesu. Kila alama na chapa, kila alama na chapa zilizochukuliwa, alama za mikono, mikono yako, mahali ambako wanachukua nyota yako, wanachukua fedha yako, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninakwenda, ninakwenda kwenye madhabahu zao kwa damu ya mwana-kondoo. Rejesha, rudisha, rejesha, rudisha, rejesha, rudisha, rejesha kwa jina la Yesu. Sara,
Yesu anakuita njoo.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai. Moto, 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 moto.
Niangalie ile nuru aliyonipa Yesu ing'are. Nuru aliyonipa Yesu ing'are. Giza lililo katika maisha yako liondoke. Giza liondoke. Giza liondoke. Giza liondoke. Giza liondoke.
Hii ni nuru, nuru inayong'aa gizani. Hii ni nuru, nuru inayopenya
chini ya bahari. Hii ni nuru, ni nuru inayopenya kwenye mashimo yao, kwenye mashimo yao. Naituma nuru, nuru ya utukufu wa ya Bwana. Naituma nuru, nuru ya utukufu wa Yesu Kristo, ule utukufu alionivika, lile vazi alionivika kwa damu ya mwana-kondoo. Hilo giza neno kwako tena kwa jina la Yesu. Nuru inang'aa gizani, wala giza haikuweza kwa jina la Yesu. Njoo.
Ninakupiga we joka, ninakupiga kwa moto wa damu ya mwana kondoo. We jini joka, unapigwa kwa jina la Yesu. Jini simba, ninakupiga kwa jina la Yesu. Huna mamlaka. We jini joka, ninakupiga kwa moto wa damu ya mwana kondoo, unapigwa. Aga uondoke, aga, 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 aga kwa moto nakupiga. Aga uondoke.
Nafungua tumbo lako.
Nafsi iachiliwe.
Nafungua tumbo lako. Nafungua tumbo lako. Nafungua tumbo lako. Nafungua tumbo lako kwa ajili ya Kevin.
Ninarejesha ufahamu wake.
Pokea mtoto wa Kevin.
Ninayapiga Na roho za
Pokea mtoto wa Kevin. Kevin. Pokea mtoto wa Kevin. Pokea mtoto kwa Kevin.
Toka kwa jina la Yesu.
Uzao, uzao wa Kevin.
Toka kwa jina la Yesu.
Uzao, uzao wa Kevin.
Aga uondoke.
Pokea uzao, uzao wa Kevin.
Aga uondoke.
Pokea uzao, uzao wa Kevin.
Aga uondoke.
Pokea uzao kwa jina la Yesu.
Ninamimina moto Kwa damu ya mwana kondoo.
Tumbo lako linapokea uzao kwa jina la Yesu.
Ninakata connection. Connection ina kuzimu. Roho za mizimu zinapigwa. Lango la kwanza, Lango la pili, lango la tatu, ile mizimu ya mabibi na mababu inayokufuatilia, ile mikoba ya ukoo, hautakuwa mganga, hautakuwa mchawi. Ninakata connection na kuzimu katika jina la Yesu. Moto wa damu ya mwana kondoo, ninakata connection na kuzimu.
Ninaamuru Kevin mume wako na utazaa naye. Majini yanapigwa, yanakatwa kwa upanga wa moto wa Roho Mtakatifu, kwa upanga wa moto wa Roho Mtakatifu, kwa upanga wa moto wa Roho Mtakatifu, kwa upanga wa moto wa Roho Mtakatifu.
Mizimu haina mamlaka. Ninamimina moto, ninamimina moto, majini yanateketea, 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 majini mapepo yanateketea.
Unaachiliwa Flora, ninakuunganisha na Kevin kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ninakata kila kamba, ninakata kila kamba, kamba za kuzimu zinakatika, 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 zinakatika.
Katika ulimwengu wa roho ninakuunganisha na Kevin. Chini baba, chini jua, chini baba, chini choka. Una mamlaka juu ya maisha ya Flora. Tumbo lake linafunguliwa, tumbo lake linafunguliwa, tumbo lake linafunguliwa, tumbo lake linafunguliwa. Pokea mtoto, pokea mtoto, pokea mimba, pokea mimba, pokea mtoto.
Wanapigwa wao waliokushikilia.
Ni mimba ya Kevin, sio mimba ya majini, sio mimba ya majini, sio mimba ya kipepo.
Bwana anasema yuko kinyume na ilizi zao, na ilizi zao, yuko kinyume na ilizi zao, ilizi zao zinapigwa, ilizi zao zinapigwa, shughuli zao zinapigwa kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Uchawi wao, uchawi wao, herizi zao zinaungua, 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 inaungua, inaungua.
Ninaamuru kutoka patakatifu pa mbinguni, Mariamu arejeshwe, Mariamu aachiliwe, Mariamu akombolewe, Mariamu aachiliwe.
Damu walioipeka chini ya bahari inaondolewa, inaondolewa. Kafara walizozitoa zinateketea kwa jina la Yesu.
Yale majini yanapigwa, yale majini yanapigwa.
Nguo walizozichukua zinateketea kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Wewe roho ya mauti unapigwa, wewe roho ya wafu unapigwa.
Nguvu za giza hapo, achia.
Ninakupiga, ninapiga kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Roho za mabibi na mababu nazipiga. Mariamu unaachiliwa, unakombolewa, unafunguliwa, unakombolewa. Ninasema na wewe unakombolewa. Hiyo mizimu haina mamlaka, inapigwa, inapigwa. Ninamuru vita, ninamuru vita, ninamuru vita, wapigwe katika jina la Yesu, wapigwe. Kama wana uwezo wabaki, wanapigwa katika jina la Yesu, na kama la waondoke, wanapigwa kwa moto wa damu ya mwana kondoo. Hawana uwezo wa kushindana na damu, hawana uwezo wa kushindana na damu, hawana uwezo wa kushindana na damu.
Yesu, ninalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya binti, asante kwa ajili ya mwanamke. Kwa jina la Yesu Kristo, tunaua leo kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Tunang'oa, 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 tunang'oa roho ya mauti, tunang'oa, tunang'oa roho za wafu, tunang'oa roho za mauti, roho za kufa kufa zinang'oka.
Ninaachilia nuru, ile nuru inayong'aa gizani, ile nuru ulionipa, ule utukufu ulionivika, nuru inayong'aa gizani, nuru inayokwenda kuzimu, nuru inayokwenda chini ya bahari, nuru inayokwenda chini ya ardhi, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Hiyo nuru imlete, hiyo nuru imvute, hiyo nuru imlete, hiyo nuru imvute roho ya jini kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Walikuvisha mavazi.
Ile kalama na vipawa ulivyoweka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, inakuja, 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 inakuwa, inakuwa, inafunuliwa, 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 inaangaza, inafunuliwa, inaangaza, inafunuliwa, inaangaza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Vifuniko vya kichawi, vifuniko vya majini kwa damu ya Mwana-Kondoo, anguka
Naomba uniangalie. Kazi yangu ni kuondoa giza. Kazi yangu ni kukufanya uwe chombo cha Bwana.
Katika jina la Yesu.
Kazi yangu ni kukufungua macho.
Wewe ndiwe Bwana.
Macho haya yaone na yaweze kumtumikia Bwana.
Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu. Na mimi nasimama pamoja na mtoto huyu kwa nguvu na uweza wa jina la Yesu.
kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kile kitambaa katika macho, katika ulimwengu wa roho kinaondolewa, kinaondolewa, kinaondolewa.
Ninasimama kinyume na nguvu za kuzimu, roho za magonjwa, yale magonjwa kutoka kuzimu yanapigwa katika jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu, karama ya Roho Mtakatifu, uwezo wa Bwana kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaachilia ile nuru, nuru inayokaa gizani, katika paji la uso wako, katika moyo wako, katika tumbo lako, katika maisha yako.
Mtoto aachiliwe, mtoto apokee uzima. Ninanena uzima kutoka patakatifu, patakatifu pa mbinguni.
Naweka ufahamu, ufahamu wa Roho Mtakatifu, naweka maarifa, maarifa ya Roho Mtakatifu, roho ya maarifa, roho ya ufunuo, roho ya maarifa, roho ya ufunuo.
Vile vifungo vimekufunga, roho za mauti zinapigwa, magonjwa yanakauka, kuzimu inaachia. Walikufunga kwa magonjwa, sikoseli inakaushwa kwa damu ya mwana kondoo.
Ninakubadilisha, hautakuwa tena chombo cha kuzimu, chombo cha shetani, utakuwa chombo cha Yesu.
Ninakausha kila magonjwa, magonjwa yanakaushwa.
Ninalinena neno la Bwana, ninaituma ile nuru, ile nuru ikangaze maisha yako kwa jina la Yesu.
Ninapiga kuzimu, malango na milango ya kuzimu, malango ya magonjwa yanapigwa.
Njoo ukombolewe, njoo uachiliwe, njoo ufunguliwe kwa jina la Yesu.
Ninanena uzima kwenye maisha yako, ninanena uponyaji, uzima unarejeshwa. Ninakausha kila magonjwa, roho za kuzimu zinaondoka, mapepo na majini, yale magonjwa yaliyopandwa kutoka kuzimu yanang'olewa, yanang'oka. Imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba mbinguni linang'olewa. Ninang'oa magonjwa ya kutoka kuzimu, yanang'oka kwa damu ya mwana kondoo. Ninaunguza na kuteketeza kila roho za kutoka kuzimu, yale majini, yale mapepo.
Sema napokea,
We pepo mchafu unang'oka, roho za magonjwa, roho ya mauti inang'oka. Ninaing'oa, haina mamlaka, ninaing'oa Kwenye nafsi yako, kwenye roho yako, kwenye mwili wako, kwa nguvu na uweza, damu yako itakaswe katika jina la Yesu, itakaswe kwa damu ya Yesu.
pokea katika mikono yako. Pokea katika mikono yako. Pokea katika mikono yako. Pokea katika mikono yako. Pokea katika mikono yako.
Mifupa yako, nyama na damu vitakaswe kwa jina la Yesu.
Kila kilichoibiwa, kila kilichoharibiwa, pokea kwa jina la Yesu.
Ninanena uzima kwa nguvu na mamlaka.
Pokea kwa jina la Yesu.
Nakataa mauti, nakataa magonjwa, nakataa mauti.
Kila kilichokufa, uwe hai Jessica, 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 uwe hai.
We mauti, toka kwa nguvu hiyo, kwa nguvu na mamlaka, uwe hai na uzima wako kwa nguvu na mamlaka. Ninamimina uzima katika jina la Yesu. Wamenena mabaya yanaondoka,
Walisema unanuka, walisema unaoza, walisema haiwezekani.
yanaondoka.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai maisha yako, uwe hai kumiliki kwako, uwe hai joka na kufa, uwe hai roho ya mauti na kufa, uwe hai uharibifu na kufa.
Wamenena mabaya ninayabatilisha. Wamenena mauti ninayabatilisha. Wamenena mabaya ninayang'oa.
Waliochukua wanaitwa waone unavyorejeshewa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Toka! Ninafungua ufahamu wake, ninafungua akili zako, ninafungua kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo.
Walioiba wanaitwa, wachawi wanaitwa, wanawake wanaitwa, waliokuja katika ndoto wanaitwa, waone unavyorejeshewa leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Yale yaliyofungwa kwenye maisha yako yanaachiwa, yanafunguka, yanaachiwa, yanafunguka, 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 yanafunguka. Akili zako zinafunguliwa kwa nguvu na mamlaka damu ya mwana kondoo.
Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Akili zako zinafunguliwa, ufahamu wako unafunguliwa. Roho za kuzimu, yale mapando yaliyopandwa na mapepo, wachawi wamepanda mauti, hiyo mauti inang'oka.
Angalia
Roho za uharibifu kwa mtoto huyo ninang'oa, ninavunja, ninapiga kuzimu, haina mamlaka kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo.
kwa damu ya Mwana-Kondoo,
Wachawi na waganga hawana mamlaka. Adui alipanda magogo, ninang'oa kwa nguvu na mamlaka.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Alipanda mauti, mauti inang'oka, mauti inang'oka.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho za kuzimu zinang'oka kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo.
Jessica, unatolewa, unatolewa kwenye makaburi, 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 kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Ninatamka uzima, akili zako zirejeshwe, ufahamu wako urejeshwe, akili zako zirejeshwe. Bwana kuinue, akuweke panapo nafasi. Wanaokuzuia wanapigwa, wanaokuzuia wanapigwa, wanaokuzuia wanapigwa, wanaozuia maisha yako wanapigwa kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo, wanapigwa kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo.
Oh, lile jiwe linaondolewa, yale makaburi yanafunikwa, lile jiwe linaondolewa, yale makaburi yanafunikwa, jiwe linaondolewa, uchawi unaondolewa, ilizi inaondolewa, jiwe linaondolewa, uchawi unaondolewa, ilizi inaondolewa, jiwe linaondolewa.
Yale majini yanapigwa, roho za kuzimu zinapigwa, zinapigwa kwa moto, zinapigwa kwa umeme, zinapigwa kwa upanga.
Na waona malaika, na waona malaika, na waona malaika, wana malaika kwa jina la Yesu.
Wanaokuzuia wanapigwa, wamezuia ufahamu wako, wamezuia maisha yako.
Kuzimu inapigwa, wachawi wanapigwa, joka linapigwa, unafunguliwa, unafunguliwa.
Wewe mauti, ninakupiga kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo.
Jessica unafunguliwa kwa jina la Yesu.
Wamezuia usiinuke, wanapigwa wao. Ninamimina moto, yale majini, yale mapepo yanaunguzwa, yanateketezwa, unaachiliwa, vile vifungo vinakatika, ile minyororo inakatika, inakatika kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo.
Funguka, njoo, njoo Jessica, njoo, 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 njoo huku, njoo unaitwa, njoo unaitwa kwa jina la Yesu.
Wanapigwa kwa moto, wanapigwa kwa upanga, unaachiliwa, akili zako zifunguliwe, ufahamu wako urejeshwe, akili zako zifunguliwe. Wametuma mabaya, ninayang'oa, ninayapiga, ninapiga kwa upanga, hawana mamlaka. Waliingia kwa njia moja, kwa njia saba wanapigwa, wanapigwa, wanang'olewa, hawana mamlaka. Waliosimama mbele yako wanang'oka, ninawapiga kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, kwa damu ya katika jina la Yesu ninamtaja Glory kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo, wa damu ya mwana kondoo.
Moto, moto,
Waliiba ufahamu, unarejeshwa.
moto,
Kila kilichoibiwa kwenye maisha yako kinarejeshwa.
moto,
Ninanena uzima, ninanena uzima.
moto,
Walitoa sadaka kwa ajili ya uhai wako, imetolewa sadaka ya damu ya Yesu Kristo.
moto. Njoo, miguu yako inafunguliwa, njoo, macho yako yanafunguliwa.
Unarejeshwa, unarejeshwa, maisha yako yanarejeshwa, uzima wako unarejeshwa, uhai wako unarejeshwa, akili zako zinarejeshwa.
Nakata kamba kwa moto, nakata kamba kwa umeme, nakata kamba kwa moto, kwa jina la Yesu.
Wewe jini na kong'oa, ninakupiga. Walipanda mabaya, walipanda mauti, mauti inang'oka, mauti inang'oka, mauti inang'oka.
Jessica, njoo.
We subiani, we makata, toka kwa jina la Yesu. Ninakung'oa ndani ya Glory, huna mamlaka. Glory akombolewe, achiliwe kwa jina la Yesu.
Sema
Ninasema na wewe, ninasema na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, maisha yako yakombolewe.
amen, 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 amen. Tamka maneno haya, sema, sema maneno haya, sema Yesu, ninakushukuru, napokea mtoto, mtoto wa Kevin. Sema napokea mtoto, mtoto ulionipa, ulionipa kwa Kevin. Sema tena, ulionipa kwa Kevin. Sema ulionipa kwa Kevin. Mimi namshukuru Mungu kwa kuwa Kevin amekuja leo. Katika ulimwengu wa roho ninauunganisha Katika ulimwengu wa roho ninawaunganisha. Katika ulimwengu wa roho ninawaunganisha. Katika ulimwengu wa roho ninawaunganisha. Unazaa, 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 unazaa. Nasema unazaa, nasema unazaa. Walikuweka kaburini, walikuweka kaburini, walikuweka kaburini, wakaweka na jiwe, wakakutenga na Kevin. Ninasema hivi, unazaa, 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 unazaa. Pokea mimba, pokea mtoto wa Kevin kwa jina la Yesu. Pokea mimba, pokea mtoto wa Kevin kwa jina la Yesu. Pokea mimba, pokea mtoto wa Kevin kwa jina la Yesu. Pokea mimba. Hebu watu wachache wamshike, nataka Kevin amshike katika tumbo lake. Kamata huyu, shika huyu. Kevin, weka mkono wako hapa kwenye tumbo lake, hapa weka. Mshikeni yake mwingine, shika miguu yako. Najua hata mruhusu Kevin ashike. Haya, na miguu yake hapa, nyosha. Weka tu. Wewe Kevin mwache, acha wamshike huyu. Wewe weka mtoto.
Kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana kondoo, kila kilichoingia katika mwili wa Flora kinachotoka kwa majini, jini Maba, jini Joka, jini Juma, jini Abdala, jini Simba, kinaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Unapokea mimba, unapokea mtoto kutoka kwa Kevin. Yesu amenituma, anampa mtoto, anampa mtoto, mtoto atakayezaliwa na tumbo lako Flora. Hutazaa tena na majini, hutazaa na Abdala wala na Juma, hutazaa na Ahmad, hutazaa na mapepo, hutazaa na Subiani, hutazaa na jini Baba, kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana kondoo. Pokea
kwa jina la Yesu. Haya, imetosha. Haya, twende, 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 twende kuliko hatima yako. Twende, kanyaga moto, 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 kanyaga moto,
kanyaga moto, kanyaga moto, kanyaga moto, kanyaga moto, kanyaga moto.
Huu ni moto wa Roho Mtakatifu, huu ni moto wa Roho Mtakatifu, huu ni moto wa Roho Mtakatifu. Unasafisha, unasafisha, unasafisha viganja vyako, unasafisha mikono yako, unasafisha viganja vyako, unasafisha mikono yako, mikono yako kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu, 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 kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Mikono iliyochukuliwa ilichukuliwa na yule mwanamke, mikono iliyochukuliwa ilichukuliwa na yule mwanaume, inarejeshwa, inarejeshwa, inarejeshwa. Chapa, chapa zilizowekwa katika mkono huu zinafutika kwa moto, zinafutika kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ungua, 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 ungua.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Msimwache akimbie, msimwache aondoke.
Akae tu kanisani hata tutakapomaliza ibada. Hayuko sawa, nadhani hakuna mtu ambaye anaona ya kwamba bado hayuko sawa. Kwa hivyo msimruhusu. Moto, moto, achia moto, wacha moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, acha moto. Viganja vimechukuliwa, viganja vimewekwa chapa. Kila anachokifanya hakitakuwa chake, kila anachokifanya hakitakuwa chake. Rudisha, rudisha moto, tamka moto, tamka moto, tamka moto, tamka moto, tamka moto, tamka fire, tamka moto, tamka fire.
Toka kwenye makaburi yao, toka kwenye makaburi yao, toka kwenye mashimo yao, toka kwenye majeneza yao, toka kwenye makaburi yao, toka kwenye mashimo yao, toka kwenye majeneza yao. Ninakutoa kwa damu ya mwana kondoo. Walisema haitabadilika, nami ninabadilisha maisha yako
kutoka umri wa kijana, umri huu, kwa damu ya mwana kondoo. Nyota ing'are, inaachilia utukufu na ile nuru aliyonipa Yesu, utukufu wa sura ya Bwana, utukufu wa sura ya Bwana, nuru ya sura ya Bwana, nuru ya Yehova kwa jina la Yesu.
ing'are katika maisha yako
Mungu uliye hai,
kwa jina la Yesu ninakushukuru ni wewe
kwa kuwa unayeniongoza. Umenipa masikio ya kusikia,
umenipa macho
ya kuona, ya kuona giza la kuzimu, joka na makuhani wake na maajenti wake na mawakala wake,
ya kumwona yule jinsi wanavyosimama
kuua na kuharibu maisha ya watoto wako. Na leo mchana huu, kwa nguvu na uwezo wa jina lako na kwa damu ya mwana-kondoo, ninatangaza, ninaamuru kujifungua kwa Treni Sefania, mtoto mwenye afya, mtoto mwenye baraka, mtoto mwenye nguvu, mtoto kwa ajili ya utukufu wako. Walijipanga, tumejipanga. Ninamweka malaika, malaika amiri wa majeshi ya Bwana, yeye atakayemzalisha kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo.
Ninaamuru uchungu katika tumbo lako, ninaamuru uchungu katika mimba,
ninasema na mtoto aliyoko katika tumboni. Yesu anakuita, unazaliwa kwa ajili ya kusudi lake, nami ninakupokea kama kuhani wako, maana malaika wa Bwana ndiye atakayenena, ndiye atakayetenda, ndiye atakayekusafisha, ndiye atakayekupokea kwa damu ya mwana-kondoo, ndiye atakayekulinda, ndiye atakayekutunza. Utakuwa kiroho na kimwili hata utimize kusudi ambalo Bwana ameweka ndani yako.
Ninasema na wewe katika mwili wa Tuleni, njoo wakati wako wa kujaliwa, njoo wakati wako wa kuzaliwa, njoo wakati wako wa kuja duniani umefika. Pokea uchungu wa kujifungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
sasa sasa
Hakuna magonjwa ya wakati wa kujifungua, hakuna pressure, hakuna maumivu, hakuna kuchoka katika nyonga wala uti wa mgongo.
Kwa damu
ya mwana kondoo, kila hofu zinazoletwa na mauti na majini na mapepo ninaziondoa.
Pokea mtoto wako kwa furaha kwa jina
la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aristide, ninasimama patakatifu pa mbinguni pamoja na wewe.
Kila kilichozuiliwa, kila kilichoharibiwa
kikawe hai. Aristide, kwa damu ya mwana-kondoo, Roho yako, maisha yako, nafsi yako, Yesu anakuita, njoo kwa damu ya mwana-kondoo.
kikawe hai kikawe hai. njoo.
Pokea ufahamu. Leso zilizofungwa katika macho na ufahamu wako zinaondolewa.
Giza
katika maisha yako inaondolewa kwa damu ya mwana-kondoo. Miguu yako itasimama mahala penye hatima yako.
Yesu
ameniamuru. Pokea kibali kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo. Pokea kibali.
Mizimu achia, mauti achia, mizimu achia, mauti achia, mizimu achia, mauti achia, mizimu achia, mauti achia, mizimu achia, mauti achia. Nafsi iachiliwe,
nafsi iachiliwe, nafsi ifunguliwe, nafsi ifunguliwe, nafsi iachiliwe, nafsi ifunguliwe, nafsi iachiliwe, nafsi ifunguliwe.
Kwa moto,
kwa moto wa damu ya mwana-kondoo ninakuweka nikuketisha
mahala ulikozuiliwa. Unakwenda, toka kwenye vifungo vyao, kwenye magereza yao, maana imeandikwa, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
wamekuwa mawindo wala hapana kuwa, wala hapana asemaye rudisha.
wamekuwa mateka Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.